Siku ya debe saa 2 utakuwa nyumbani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo?
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana yasiyo na majibu kuhusiana na tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa hivi ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto, na haswa tofauti ambazo zinazidi kushuhudiwa kati ya Rigathi Gachagua pamoja na Rais William Samoei Ruto. Mwaka wa 2022, mtazamaji wangu, hawa wawili Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto walionekana ni viongozi ambao walikuwa na furaha, walikuwa wanazungumza kitu kimoja na walikuwa wanaelewana vizuri. Lakini tu mtazamaji wangu, baada ya miaka 2 ndani ya serikali wameanza kutofautiana kiwango ya kwamba Rigathi Gachagua anasusia kuhudhuria mikutano ya Rais William Samoei Ruto. Na Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali, ni kwa nini inatendeka hivi, na walidhani ya kwamba ni serikali ambayo ingekuja kufanyia wananchi kazi bila kuzozana wao wenyewe. Lakini mtazamaji, sasa hivi mambo ni tofauti na ni kama Rigathi Gachagua anataka kujiondoa ndani ya hii serikali. Mtazamaji, nataka tu nikuelezee sababu mbili ambazo zinaweza kuwa zimechangia huu tofauti ambao unashuhudiwa sasa hivi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kabla sijaendelea, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike video ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi, na pia nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa hivi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza zinaweza kuwa zimechangiwa kwa pakubwa na vile ambavyo Rais William Samoei Ruto aliamua kumshirikisha Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, jambo ambalo Rigathi Gachagua kutoka mwanzo alikuwa anapinga Raila Amolo Odinga asije akajiunga na serikali ya William Samoei Ruto. Lakini kwa kisirisiri inaonekana ya kwamba William Samoei Ruto alifanya mkutano na Raila Amolo Odinga na wakaelewana vile ambavyo atamuingiza ndani ya serikali. Wakenya hawakuwa wanajua ya kwamba kuna njama ilikuwa inaundwa kutoka kile kipindi ambapo Raila Amolo Odinga aliacha kuandamana kupinga serikali ya William Samoei Ruto. Hapo ndio mazungumzo yalianza kati ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto vile ambavyo ataingizwa ndani ya serikali. Na hata haikukamilika mwaka mmoja, mtazamaji wangu, tukaanza kuona Raila Amolo Odinga amelegea kukosoa serikali ya Kenya Kwanza. Na pia wakati William Samoei Ruto alilivunja lile baraza lake la mawaziri, wakati aliunda baraza lingine jipya la mawaziri, alihusisha viongozi kutoka kwenye upande wa ODM. Na mtazamaji, hilo ni jambo ambalo Rigathi Gachagua hakuwa anakubaliana nalo kabisa. Alikuwa anasema ya kwamba hakuna vile ambavyo watu ambao hawakupigia serikali ya Kenya Kwanza kura sasa wanahusishwa ndani ya serikali. Jambo la pili, mtazamaji wangu, ambalo linasababisha mgawanyiko wa kisiasa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza na haswa kati ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua ni kuhusiana na vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa akitetea mambo ya one man one vote one shilling. Wakenya kutoka pale Mlima Kenya walimpigia kura William Samoei Ruto kwa pakubwa, walichangia asilimia 47 ushindi wa William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua amekuwa akisukuma serikali ya Kenya Kwanza ili ihakikisha kwamba imempea mwananchi wa Mlima Kenya kipaumbele katika maendeleo ambayo yatafanywa hapa nchini Kenya, jambo ambalo inaonekana limeshindikana na serikali ya Kenya Kwanza imepinga kumsupport Rigathi Gachagua kwa hiyo one man one vote one shilling. Na ndio manake unaona hata tofauti za kisiasa zinaendelea kushuhudiwa pale Mlima Kenya. Mtazamaji, Rigathi Gachagua akiwa ndani ya mahojiano na runinga ya Citizen TV pia ameweza kuelezea vile ambavyo tofauti zinazidi kushuhudiwa mpaka pale State House. Sasa hivi hawezi akajua ni wapi William Samoei Ruto anaenda, kwa sababu kuna ile WhatsApp group ambayo ilikuwa imetengenezwa ili kufahamisha wale staff wa State House pamoja na Rigathi Gachagua mahali Rais William Samoei Ruto anapanga kuelekea. Lakini sasa hivi Rigathi Gachagua alitolewa kwa ile WhatsApp group na hawezi akajua ni wapi Rais William Samoei Ruto anaenda, mpaka afahamishwe. Asipofahamishwa ama kualikwa, basi yeye hawezi akafika, na hajui ni kwa nini inafanyika hivyo. Ni kama William Samoei Ruto ameanza kujitenga pia na Rigathi Gachagua, kwa sababu ni kwa nini anakubali wale ambao wana control ile WhatsApp group wamtoe Rigathi Gachagua na wanamuacha yeye hapo, ili hali Rigathi Gachagua ndio mdogo wake ambaye wamekuwa wakipanga mambo na yeye pale State House. Mtazamaji, hebu sikiza vile ambavyo Rigathi Gachagua ameweza kuelezea ni kwa nini tofauti zinazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na haswa kati yake na William Samoei Ruto.
Diary, so that I align my diary with his diary because he's the boss. But if I'm in the dark and I don't know what is happening, I am not an angel to know exactly where the president will be at what time, then it's not right. So if Kenyans don't see me in a presidential function, I want to tell them today it's because I am not aware of the function. And the function they see me in is the one I've been invited. But previously, I had access to the diary, and without even talking to the president or even to the controller, I would align my diary with his, because his takes precedence over mine because he's a boss. You know? Now, it becomes very difficult for me even now to work on my diary because I don't know what the president has. So it has really even made my work very complicated because I am just there, not knowing what the president has. So I am not able to arrange my events, going forward. But what I'll do, I'll talk to the president at the right time, and I'll see what is the problem.
Okay.
I don't think the president, in my view, will be petty to ask anybody to remove from the diary. I think it's just some handlers around the presidency who want just to create mischief, to portray me as somebody who is disrespectful, and to portray me as somebody who is absconding duty. I am a workaholic, and everybody knows, including the president. I'm available for duty. I'm available to assist the president 24/7.
Right.
But work needs to be made, straight so that we are able to work properly, so that I align my diary with his and I'm able to assist him as it is supposed to be.
All right. Who is the custodian of that diary?
There is a page with everybody there. There's head of public service, there's a president himself, there is a controller of State House, there's a deputy chief of staff, there was me, there was my chief of staff, there was my private secretary, there were security people, the people really who handle the president and myself were in that page. And we even share.
What do you mean with the page?
No, they are the ones who handle the president's issues, his movement, hospitality people, security people who are in that page. So that once his activities are known, everybody aligns automatically, and there has been a lot of efficiency because you have the information so that you are able to plan, you are able to coordinate. If you are flying, you know you are going by chopper, you prepare. If you are going by road, you know. But when you don't have that information, then it becomes extremely difficult for my office to align with the president's office.
Okay. So, Deputy President, help Kenyans understand. So this diary, is it a physical book? Is it a WhatsApp group?
No, it's a WhatsApp group.
WhatsApp group.
It's every day, things now are good with this digital space.
So
It's a WhatsApp group, and it's updated as you go on. And the president updates it sometimes himself, the controller does, and we all keep on aligning. Sometimes he'll have a program, he'll move it from this day to that day. I get into my diary and change mine and align with his. You understand?
your team is no longer in that WhatsApp group.
No, I am myself, I was removed. My private secretary was removed. My chief of staff was removed. So we have no access to the president's diary.
Who removed you?
The private secretary to the president. Yeah.
Who's that?
He's called Mayo. I'll show you. I was looking for my phone. I wanted to show you. He removed me. So once we are not there, then we don't know what's going on. So let nobody, let no Kenyan, and let those people in State House who are trying to say that I don't attend meetings, let them return me in the page so that I know what the president is doing, where he is going, what time, so that I'm able to align and give him support as I've always been doing. But I cannot do it when I don't have access to that information.
Does the president know you're no longer in the WhatsApp group?
I don't know. I've not asked him.
You haven't?
No.
And it's been how long? You said a week?
I think it's about a week.
About a week.
About a week.
And you haven't spoken to him about it?
No, I've not spoken to him about it. To be truthful, initially I thought it's a little bit petty.
Okay.
But now that the matter has been raised, and I have seen Kenyans have been asking, and I have seen some mischievous bloggers in State House trying to insinuate that I'm absconding duty, I have decided to give this information to the people of Kenya in the spirit of the truthful man, a man who speaks the truth, so that the people of Kenya know exactly why I'm not in those functions. I think I owe Kenyans the truth because, again, as I told you, Sam, I'm employed by the people of Kenya. They need to know why is the deputy president, whom they elected, not alongside the president in the functions. I think we owe that information to the people of Kenya.
And do you know why you would be removed?
I don't know, but I have told you there are mischievous people around the president.
Why are they mischievous against you, Deputy President?
Well, I don't know. How do you explain mischief? People have many motives. People have many motives. They are mischievous people trying to create a wedge between me and the president. And it's been going on for a while. And I take it in stride myself because I'm also an elder and I'm also an officer, who is well trained. I was trained in paramilitary. I have tremendous capacity for perseverance and endurance. I'm able to take a lot of flack, just quiet and taking it in good tidings, because I am quite mature in my leadership, in my approach to life. And many, many petty things, I have ignored them because I sometimes I don't want to become petty. So there are many characters around there. You remember, Sam, when the king was here in State House, the King Charles the Third.
King Charles the Third. Yeah.
I think I was in, the president had sent me, I think, to Berlin or to Brussels. I'm not sure. I can't remember exactly to which country. And so when the king was in State House, I was missing. Okay? A blogger who works for the president created a Photoshop. And I know you can remember, just for mischief and to demean me, created a Photoshop that the king is here working with the president. Then there was a window there, and Rigathi Gachagua had been locked in that window, and he actually circulated on his blog until Kenyans complained, then he brought it down, just to demean the deputy president. And these are people who work for the president. And you wonder why, how come you work for the president? You want to demean his deputy. And I told them, I raised it with them, the head of communication. I said, you think you are demeaning the deputy president? You are not. You are demeaning the president. If there is a perception that the president has locked his deputy in a room somewhere so that the king does not see him, who looks bad in this situation? It's the president who looks bad. So there are many people around the president who are very petty, who are full of mischief, and who are hell-bent on creating conflict within the presidency. I would like to ask the people who work for the president to be honorable and decent people.
Mtazamaji, Rigathi Gachagua huwa anajutia sana ni kwa nini hakuyasikiza maneno ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alivyokuwa anaonya jamii ya Mlima Kenya kuhusiana na uongozi mbaya wa William Samoei Ruto. Na sasa ameanza kuyapitia mambo ambayo alionywa kitambo na Uhuru Kenyatta. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua alikuwa anamchukia Uhuru Kenyatta na hata kumtusi kwa sababu alikuwa anasupport Raila Amolo Odinga. Na baada ya hiyo yote kutendeka na kuingia ndani ya uongozi, yule Raila Amolo Odinga ambaye walikuwa anamchukia pamoja na Uhuru Kenyatta, huyo Raila Amolo Odinga amekuja tena ameingia ndani ya serikali. Serikali ambayo yeye hakuipigania, serikali ambayo yeye alikuwa anaipinga, serikali ambayo hakuichagua. Sasa ameletwa ndani ya serikali na yule yule William Samoei Ruto. Yes. Sasa unaona mtazamaji wangu vile ambavyo Rigathi Gachagua ameanza kuchukia kuwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hakuna vile atahisi akiwa comfortable akifanya kazi na watu ambao walikuwa wanapinga serikali yake. Na hata mwaka moja haujaisha, mtazamaji wangu, unafanya kazi na upinzani na uko ndani ya serikali. Ni hilo ni jambo ambalo linamfanya Rigathi Gachagua hata hahisi kwamba hataki hata kujihusisha na mahali popote William Samoei Ruto anaenda, na ameanza kuongea kinyume na mambo ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kama vile ambavyo umesikia akijieleza mtazamaji wangu, ni kwamba sasa hivi yeye hajui William Samoei Ruto anaenda wapi, kwa sababu ile WhatsApp group ambapo walikuwa wanapanga na wanakuwa informed Mahali president anaenda, yeye alitolewa kwa hiyo group na hajui ni kwa nini alitolewa pale, ilhali William Samoei Ruto amebaki kimya, hataki kufuatilia ili hakikisha kwamba Rigathi Gachagua amerudishwa pale ndani kwa ile WhatsApp group, ndiposa akuwe na uwezo wa kuelewa ni wapi imepangwa William Samoei Ruto atakuwa anaelekea. Tumeshuhudia sio mara moja ama mbili, mtazamaji wangu, kuna mikutano ambayo Rigathi Gachagua hajakuwa akihudhuria, mikutano ya Rais William Samoei Ruto, kama ule mkutano ambao ulifanyika pale State House. Huo ni mkutano ambao Rigathi Gachagua ni kama hakuwa anajua na hakuwa amealikwa. Kwa hivyo hakuna vile angejipeleka na hakuwa informed na pia hakuwa amealikwa aende kwa huo mkutano. Hivi majuzi kule Nyeri tuliweza kushuhudia kiti cha Rigathi Gachagua kilibaki kuwa empty kwa sababu hakuweza kufika. William Samoei Ruto ako hapa, lakini kiti cha Rigathi Gachagua kiko empty. Na pia kuna njama kutoka kwa viongozi ambao wako ndani ya serikali ambao wanataka kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, na bado William Samoei Ruto amenyamaza, hataki kuwakosoa ama kuwarekebisha waache kupanga kumimpeach Deputy President wake. Kwa hivyo yeye William Samoei Ruto hajasimama na kumdefend na kumtetea Rigathi Gachagua. Ni kama tu pia yeye ameungana na wale ambao wanampinga Rigathi Gachagua. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.